Niona jamaa mmoja anazungumza, anasema mwanamke aliyezaa huwezi kumuoa. Sio kila aliyezaa ni malaya, wala sio kila aliyezaa kabla ya ndoa ni muuni, wala si kila aliyezaa kabla ya ndoa alipanga kuzaa kabla ya ndoa. Kuna watu wanapitia mazingira magumu, alafu wanaodanganya ni wanaume. Jamii haitegemei kuona mwanaume anamtukana mwanamke. Mwanamke anatakiwa kutiwa moyo. Ninyi wenyewe wanaume ndio mnawalagai, ndakuoa mimi, nakupenda sana, ndakupa moyo wangu. Unajiliza hadi kinafiki na komwe lako, unamuongelea maneno yote dada wa watu. Mwisho wa siku anaingia mkenge, anakwambia subiri bwana, mimi mpaka unioe, subiri. Unamkazia, ambia mimi siwezi unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, mpaka unamuita mbuzi. Dada wa watu anakaza, anakaza, unamsumbua. Mwisho wa siku unamwambia kama unipi, mimi siwezi kukuoa kabla hatujaonana. Dada watu wanaona kulikoni kuiacha ndoa, kukubali. Anakupa siku ya kwanza, ulivyo na uchu kama paka shume, unarudia siku ya pili, siku ya tatu. Dada watu anapata mimba, mara umeikataa mimba, mara hutaki kulea mimba, mara hutaki kulea mtoto. Mwisho wa siku dada watu anabaki peke yake, unamwacha, unarudi tena mtandaoni. Mwanamke aliyezaa aliye na mtoto hataki kuolewa. Mimi naitwa Prophet IPM, nakanusha hayo maneno. Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye mtoto na mkaishi maisha ya amani sana. Wewe wajui yao, akizaa mtoto yule aliyezaa naye hawezi kumsahau. Wewe umetembea na wangapi? Mbona hujawasahau? Wewe umetembea na wangapi? Mbona hujawasahau? Ni tabia ya mtu tu kaka, ni tabia ya mtu. Unaweza ukamwoa bikra ndani akabakwa na mdada na kijana wa ng'ombe. Ni tabia ya mtu tu, tabia ya mtu. Kwa hiyo kama wewe tabia yako ni mbovu, usione kila mtu anaweza kuwa muuni. Kwa hiyo unaweza ukazaa, unaweza ukawa single mother na ukatafuta mwanaume na ukampata mwanaume na ukamuoa, ukaolewa na mwanaume na ukatulia na mwanaume. Unaweza ukamwoa mwanamke mwenye mtoto na akakuheshimu kama mume. Alafu wewe unataka bikra, wewe ni bikra.